Kama kuna cheo hakuna atakayekimbia, kama kuna heshima hakuna atakayekimbia. Lakini kama kuna maradhi, kama kuna umaskini, kama kuna kurogana, kama kuna dosari, wengine wanakimbia mpaka rangi siku hizi. Kwao wamezaliwa weusi, anatafuta mkorogo, anakimbia urithi wa rangi. Wengine wanakimbia nywele, kwao zimezaliwa nywele za kipilipili, anakwenda kutia makalkiti na madawa ziwe laini. Wengine wanakimbia maeneo, anakwenda kukaa mji mwingine. Kwa hivyo si kweli kwamba watu wanatetea kurithi kila kitu. Watu watatetea urithi mzuri, urithi mbaya hawautetei. Na kwa hivyo kuwakuta baba zetu na jambo si kitu kibaya, ikiwa lile jambo lenyewe ni zuri. Ama likiwa baya hatuwezi kulifata. Ndio msingi. Ndio akasema qala, husema yule anayewaonya, awala ujitukum, hata kama nimekujieni biahda, kwa kilichoongoka zaidi, mimma, kuliko kile ambacho wajadtum alaihi, mmewakuta nacho, abaakum, hao baba zenu. Kwa hivyo inaonekana kuwa kitu kilichokuja kikiwa kimeongoka zaidi, kile kilichorithiwa kifanyeje? Kiachwe. Lakini kama kile kilichorithiwa ndo kilichoongoka kuliko kilichokuja, basi bora kushika kile kilichorithiwa. Tumefahamiana? Na katika sura Yusuf akasema Nabii Yusuf, wattaba'tu millata abai, na nimefuata mwendo wa baba zangu. Akawataja Ibrahima wa Ishaka wa Yakuba. Kwa hivyo kufuata mwendo wa baba si tatizo, ikiwa lakini kakaa kwenye nini? Kwenye mstari. Tumefahamiana eh? Isichukuliwe tu kwamba haifai kurithi mambo. Mambo mazuri hayaachwi, mabaya ndio yanafanywaje? Yanaachwa. Mimi na huyu bwana tunaweza kukutana mti mkuu pale. Kuna mambo ya mti mkuu pale hatuwezi kuyachukua. Mimi nilitakiwa nikachukue nikakataa pale. Ngambo utaumwa, nikasema nani umwe. Umefahamu? Yako mambo pale Kilinge pale mti mkuu pale. Nitakiwa mie, nilichukuliwa, niliitwa, sasa bwana wewe ndo utakiwa wazingwa kungeleka. Wazingwa kungeleka. Nikasema nazingwa nageleka, siebu, siyataki. Yako ya kuchukua na yako ya kuacha. Sio kwamba kila kilichopatikana tu kwa wazee kichukuliwe. Mimi kwenye ukoo wangu, jadi ya ubabani kwangu, kuna uwanachuoni na kuna uganga. Zote mbili zipo. Lakini mimi uganga siutaki. Mimi nataka huu. Wajadna alayhi abana ala ummatin wa inna ala atharihim muhtaduna muqta. Ule ingawa yamo mambo ya kuchukua na kuacha mle, mengine mitishamba, mengine nini, lakini ukisha kuanza kuingia sana kule, mara tamaa itakushika. Mara utaanza wala wao waganga, wala wao waganga, mbuzi wangu wa muhanga, wala wao waganga, nataka nkubebe na mapunje kusokota tayari, au mkongwe wataka tuende tukachimbe. Huyu mmemgundua huyu, na wewe vile vile tukaenda kule tutatafutana kule donge wewe. Hizo hizo jadi, lakini tumezikwepa sote, si hatuzita. Mimi ubabani kwangu nakwenda nampata huyu bwana, nikienda ubabani nampata huyu bwana. Na kote kuna jadi. Kote kuna jadi kule. Jadi zile za kuzichimba na nini, nyingine zina shubha. Zina nini? Zina shubha. Mimi ningetaka kukaa kitako kuwa mganga, saa hizi sipatikani. Kitoka Maskati nimeingia Dubai, kitoka Dubai nimeingia Abu Dhabi, kitoka Abu Dhabi nimeingia Sharjah. Amnipate hapa na vikamera vyenu hivi. Lakini akhera yangu ningekuwa naiweka wapi? Akhera yangu ningekuwa naiweka wapi? Bora nibaki tu hivi vina wanachuoni, kwani hautoshi huu? Na riziki napata. Wajadna abaana ala ummati. Tumekuta baba zetu kwa kitambo. Wa inna ala atharihim muhtaduna, na sisi juu athari zao tumeongoka. Qala aw law jitukum biada, kasema je, hata kama nimekujieni na kilichoongoka zaidi mimma wajadtum alayhi abaakum, kuliko mlokutana nacho baba zenu. Qalu inna, wakasema hakika sisi bima ursiltum bi, kwa mliotumwa nayo, kafiruna, tumekufuru, hatutaki, potelea mbali mtuta makafiri, tumekanusha. Wanajibu hayo mliotumwa nayo nyie mitume, sisi hatuna haja nayo. Ndio majibu yaliyofanyika huko nyuma kwa mitume mbali mbali mbali, wasema inna bima ursiltum bihi, hakika sisi kwa mliochotumwa nacho nyie mitume, kafiruna, tumekanusha, hatutaki.
Kafiri manake ni mkanushaji tu, au mtu anayeifukia haki isionekane. Hatutaki. Na wamekubali hasa wengine kuitwa hivyo. Haya, na tuwe hivyo, blasphemers, tumekufuru, hatutaki hayo mliotumwa nayo, hatutaki. Sisi tunataka vile vile waliposhika baba zetu, jadi ile ile hatuiachi. Sasa hili ndio tatizo, ung'ang'anizi, watu kung'ang'ania, pamoja na kwamba ishakuja hoja ya kuonesha kwa hili silo lilo ndilo hili, ukaendelea kung'ang'ania, hapo ndo penye tatizo. Kule ulikokuwa hujui ukibadilika, ulaika alladhina yubaddilu Allahu sayiatihim hasanatin, yatabadilishwa, lakini badilika. Sasa ung'ang'anizi ndio linakuwa tatizo kubwa sana katika mambo mengi sana, na hili tunalo Waislamu si hata katika haya mambo yetu ya kawaida tu ya hoja na khitilafu, achilia mbali yale mambo ya shirki, haya khitilafu zetu za wenyewe kwa wenyewe. Unamjengea mtu hoja asema a, kwani wao masheikh wa zamani walikuwa hawajui? Sisi msimamo pale pale, hatubadiliki sisi. Hata kama mmeleta hoja, hata sitoke wapi, hatutaki. Ipo hiyo. Kuna kuja ukaidi fulani hivi kwamba watu wanaona wakiletewa jambo jipya hawakulizoea, jipya kwa mtazamo wao, si jipya kwa mtazamo wa hoja, wao walikuwa hawalijui tu. Lakini siku moja mzee mmoja alikuwa anasema, mi mambo mapya mapya mnawaleta siyataki. Alafu siku nikamkuta akavaa miwani mpya. Nikamuuliza, mzee, hii miwani ina miaka mingapi? Ah, nimenunua juzi. Hizi mpya za vijana imeingia, nimevaa, nimeona fresh. Nikamwambia, mbona kumbe mambo mapya unayataka we katika upande fulani. Huku tu tukikwambia unasema mapya unayataka. Haya mapya mbona unayataka? Ungevaa zile miwani zako za zamani zile. Akanuna. Si kweli, wanakuwa kuna baadhi ya mambo wanapong'ang'ania hutoa visingizio. Mambo yenu mapya hatuyataki si. Lakini akifika mapya ya kweli kweli wanayachukua. Na unaweza kumkuta kaoa mtoto mwari wa miaka 18 mpya, chuma mpya. Nasema ah, gari bovu alivutwa na gari bovu bwana, langu mie bovu, alafu tena nikafunge na gari bovu, tena nikokota wapi? Nafunga jipya ili nikokote. Kakubali upya, huku kakataa kwenye hoja. Ulka za watu. Fantakamna minhum, basi tukawaangamiza, tukawanakamisha. Nakama manake ni maangamizi. Fantakamna minhum, basi tukawaangamiza wale waliotangulia kwa ung'ang'anizi wa kufru, baada ya kujiwa na kilichoongoka tukawaangamiza. Mwenyezi Mungu anasema fantakamna minhum. Maangamizi ya zamani yalikuwa yanakuja papo kwa papo, hapo hapo wanakung'utwa. Lakini ziko hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zilizoomba kwamba umma wake usiangamizwe ghafla kama vile, wapewe muda mrefu mrefu zaidi. Na ndio maana unakuta wakati mwingine jambo lao linakwisha kidogo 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 kidogo, wanamalizika kidogo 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 kidogo, wanapewa kitambo kirefu, hawamaliziki ghafla, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam kaomba hilo ili wapate fursa zaidi ya kuongoka wao. Na ndio maana unakuta baadhi ya mambo kila yakibadilika, unaona mambo yanabadilika pole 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 pole, lakini unayaona mabadiliko, ile progress, maendeleo unayaona wazi kwamba hili linaachwa na hili linafanyaje, linafuatwa. Nitakupa mifano. Zamani ilikuwa mkosha maiti ndo anayechukua nguo za marehemu, ndo desturi ilikuwa. Akija pale kama baba yenu kafa, anachagua suti nzuri nzuri, nguo nzuri nzuri, zile mbovu mbovu zote anaziacha mkoshaji. Na kama mwanamke kanga, sijui za mama zote, mpaka walikuwa wanazificha watu nguo nyingine. Lile jambo baya sana ha? Ala, lakini siku hizi limeanza kufa, linaachwa, linapotea. Yaani kuna mengine ubaya wake hautaki tochi, hata mbaya mwezi inatosha kukuonesha kwamba hili ni baya. Yale yanakufa pole pole pole. Tumefahamiana? Lakini haya mengine yanakwenda kidogo kidogo kidogo. Fantakamna minhum, tukawaangamiza. Fandhur, basi tizama, kaifa kana aqibatul mukadhibina, vipi ilikuwa hatma ya wanaokadhibisha, waliowaambia waongo mitume waliopelekwa kwao, waliowaambia waongo watu wa haki, waliokwenda kuambia nyinyi waongo, wazushi, Mungu hasemi hivyo, hamjatumwa na mambo kama hayo. Nini hatima yao ilikuwa? Walishindwa wote, wakaanguka. Historia inathibitisha hayo. Firauni ni mmoja katika watu ambao alikuwa mtawala mwenye nguvu sana. Namrud alikuwa mtawala mwenye nguvu sana, lakini dola zao zimesambaratika, zimeanguka, na zilikuwa kubwa kweli kweli.
Nebukadnezar alikuwa mtawala mmoja mkubwa sana, lakini dola yake ikadondoka. Kwa wale wanaojua historia ya Mashariki ya Kati wanajua dola hizo zilianguka. Kisra wa Iran alikuwa na dola kubwa sana, imeanguka. Na yeye ndo mtu wa mwanzo kudesign mikate ya Ajemi. Hii mikate ya Ajemi mimi na wewe tunakula. Hamaidi, unajua mkate wa Ajemi ule? Mkate wa Ajemi unaujua? Ule yeye ndo mtu wa mwanzo kudesign mkate ule tunaoita mkate wa Ajemu. Ukisema Ajemu wengine Ajemi, ni yeye Kisra. Na alikuwa anakula yeye tu kwanza ikulu. Halafu tena ndo kaanza kwenda kwa raia. Na lile tanuri lake wa kubandika pembeni hivi, alafu na kile kingoe kiovyo kwenda kuutoa kwa uchukua, yeye ndo aliotengeneza mikate ile. Na inatiwa yai kidogo nini na kuwa laini na nini. Na ndio maana mkate ule kwa Kiarabu unaitwa khubz Kisra. Ule unaitwa nini? Khubz Kisra. Na Ajem ni Irani, Uajemi. Ndio maana mkate wa Ajem, mkate wa Iran. Ajmi ndio alikotawala yeye Kisra. Na Kaisar au Kaiser alikuwa mtawala wa Roman Empire. Dunia wakati Uislamu unafundishwa, Qurani inateremka, ilikuwa imegawiwa na watawala wawili wakubwa, Kisra na Kaisar. Ulaya yote inamwogopa Kaiser ambaye ni Mtaliana, Roman Empire. Na Asia yote na Afrika inamwogopa Kisra, mtawala wa Iran. Hao ndio walikuwa wababe wa dunia. Marekani wakati huo lam yakun shay'an madhkura, hal ata ala al-insani hinu min ad-dari lam yakun shay'an madhkura, hajawa kitu kinachotajwa. Mjapani lam yakun shay'an madhkura, Mjerumani lam yakun shay'an madhkura, Mwingereza, Mfaransa, Mjerumani lam yakun shay'an madhkura. Wapo washenzi tu walikuwa dunia. Mwenyewe Mtaliana kwa upande wa Ulaya, Roman Empire, na mwenyewe Mwiran kwa upande wa Asia, Persian Empire. Ndio dunia ilivyokuwa. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaleta suratu Rum, Alif Lam Mim, ghulibatir Rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna bi nasrillah yansuru man yasha'u wallahu azizun hakim. Suratu Rum inataja vita vya Wataliana na Wairan, Persians. Wairan walikuwa na dola kubwa sana wakati huo, lakini imesambaratika. Hata hivyo wanajitutumua tutumua kama wanavyoonekana, lakini nao kidogo ni watu wana ukaidi fulani kwenye vichwa vyao. Mpaka leo bado kitu cha ukaidi ukaidi nacho kipo kichwani. Na Wataliana ni watu makhabithi sana, mpaka leo wana historia hiyo ya ukhabithi. Rekodi za kimataifa zinaonyesha kuwa taifa pekee duniani linalopungua watu ni Italy. Hawaongezeki watu. Nchi zote zinaongezeka watu. Kila miaka 10 watu wanaongezeka kwa asilimia angalau 3 kila nchi duniani, lakini wao wanapungua. Unajua kwa nini? Na kuna mtu amewatabiria baada ya karne moja Wataliana kama wanakwenda namna hii taifa lao litakufa, kwa sababu hawataki kuzaa, wanapenda starehe. Akizaa mwanamke mtoto mmoja anafunga uzazi, hawazai. Kwa hivyo matokeo yake wanaokufa wanakuwa wengi kuliko wanaozaliwa, inakuwa minus sio plus. Tofauti na sisi, sisi tunaokufa kidogo kuliko wanaozaliwa. Takwimu za nchi za Kiafrika zinaonesha kuwa kila mwaka sisi tunazidi kwa 0.3, kila mwaka sisi 0.3 tushaongezeka. Sisi tunakwenda mbele, na ndio maana tunakuwa wengi. Wewe usende kwenye matakwimu ya kimataifa, jitizame wewe tu na ndugu zako mliozaliwa na baba yenu na mama yenu mko wangapi, halafu sasa hivi jichukue wewe na ndugu zako mna watoto wangapi. Usende mbali huko kote, matakwimu 0.3 sijui nini, international statistics, achana nazo. Jitizame wewe, mmezaliwa wangapi nyie kwa babako na mamako na kwa babako na mamako, halafu sasa anza kuhesabu watoto wa ndugu zako na watoto wako wewe. Litizameni hilo kundi, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mkiuita ya nabiyu salamu alaika, ya rasulu salamu alaika, watakuja wangapi? Mmetoka kama fashfashi, imetoka moja kwenye bomba, zimeanguka 100 kwenye mchanga. Fashifashi kwenye bomba imetoka moja, zimeanguka 11 kwenye mchanga.
Ndio tulivyo. Wataliana hawazaani, wanaendekeza tu ufuska, wanaingiliana wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, wanastarehe basi. Matokeo yake taifa lao linapungua watu. Ndani ya karne moja ijayo, wakifanya mchezo, taifa limesambaratika, hakutakuwa na taifa la Wataliana. Tumefahamiana vizuri hapo? Na taifa lilikuwa linatisha kwa ongezeko la watu lilikuwa China, wamefikia robo ya dunia. Yaani dunia yote ukigawa mafungu manne, fungu moja mpe China kwanza ende zake, halafu mafungu matatu tukae sisi tunagawana vipi? Jamaa yule alivyo. Na yeye sasa kazuia, akasema ukishazaa mtoto mmoja ufunge. Kasema kwa muda tusije tukafika tukawa nusu. Maanake kweli kama wao ni robo ya dunia, halafu assume kwamba kila mmoja kazaa mtu mmoja, sio shakuwa robo mbili? Sasa robo mbili sio shakuwa nusu tayari. Kwa hivyo at loggerheads, ukimweka Mtaliana huku ukamweka Mchina huku ukawalinganisha, utaona Mchina anakwenda juu kwa idadi, Mtaliana anakwenda chini kwa idadi. Tumefahamiana? Alafu sisi wengine tuko kati na kati. Tumeingia kwenye mambo ya uchumi kidogo na mambo ya dunia.